Yaani hakuna kitu kingine unachokifikiria. Yaani unafikiria tu kula kula tu.
Kwani
Eh. Yaani huwezi kuwaza kitu chochote yaani cha kimaisha cha kimaendeleo, unawaza hapa, wazi kule. Eh? Unajua mimi ningependa kidogo, naona hata mtoto akitembea hapa anakunja sahani, eh? Lakini sioni. Hivi mwanamke ni zaidi gani? Unapenda kufurahi furahi tu maisha duniani, lakini unafikiria kula tu, si ndio? Hivi wewe mwanamke unataka nikuweke katika grupu gani? Maana kwenye WhatsApp huingii, kwenye Facebook huingii, Twitter huingii. Unataka nikuweke Instagram?
huko.
Eh.
Kumbuka kama swala la mtoto, hata daktari pia alishauri kwenda na mwenza wako hospitali na mkacheki ni yupi mwenye matatizo ni vyema zaidi.
Mm.
Lakini sasa mume wangu kila nikikwambia ni mpishi wewe.
Wewe usinipange kihivyo. Wewe ni kuniambia kama matatizo nijue. Mimi kama ni kujikunja najikunja kweli kweli.
Kwa hiyo daktari anakosea kusema twende wote.
Eh.
Daktari anakosea kusema twende wote.
Ulishapima tayari? Na umejua tatizo lako nini? Unaponiambia mimi nitoke hapa mpaka hospitali, unataka nini? Mimi najiamini nipo vizuri. Matatizo unayo? Wewe kama unaenda kupima kapime, mimi najiamini nafanya kazi. Nafanya kazi mimi. Oh, mimi katibu ndio na nataka amshe. Cha msingi ni kwamba nione mtoto akiwa anacheza hapa, anavunja sahani, ndio kitu cha msingi. Lakini habari ya kuniambia oh, tuende kwa daktari, hilo sihitaji. Nahitaji nijue kwamba wewe una matatizo au matatizo hauna. Lakini sio kitu. Okay. Na okay, ngoja mimi.
Yaani wanaume wengine jamani. Mwanaume unamwambia swala la kupima hataki. Ukienda naye hospitali hafiki. Hapo sema huyo Mungu. Sema Mungu atanipa.
Ah, sawa. Bana, mimi nimekuita hapa lengo la mazungumzo kuhusu ile issue niliyokuambia. Na kama unavyojua ndugu yangu, mimi muda wote siku zote ni mtu wa kuchakalika mpaka nipate mtoto. Nimekueleza vizuri kwenye simu, nadhani kwamba umenielewa. Na isitoshe napigizana kila siku kelele na wake zangu, umeona eh? I mean kwamba ni nahitaji niitwe baba. Au sio? Niitwe baba. Eh, niwe najitapa kidogo hata nikitembea hivi kidogo, mashallah mambo sio mabaya. Ushanielewa? Na naamini kwamba ile niliyokuambia umekuja nayo.
Nimekuja nayo.
Umekuja nayo.
Si umenipigia simu?
Basi kama
Nimekuja nayo.
umekuja nayo mimi nitashukuru sana na nitapenda kama ipo unipatie.
Bana, dawa ndio hiyo.
Hii tu.
Ndio hiyo.
Ah, si. Kwa hiyo ukija hapa hii kila kitu safi. Kwa hiyo matumizi yake nafanyaje?
Matumizi yake hiyo unapaka.
Ah, ni sehemu kabisa.
Eh, juu yake hiyo.
Unapaka. Okay, kwa maana yake akishapaka hata kwangu, hata mwenyewe hata jambo tatizo lake yeye atalijui, mambo yatakuwa sawa.
Ajui, yani mambo yako itakuwa sawa.
Sawa.
Mambo yote itakaa sawa.
Basi kama nilivyo nashukuru ndugu yangu, mimi nataka mtoto. Yaani shida yangu ni mtoto tu, sio kitu kingine.
Utaona.
Nasema mtoto yupo.
Utaona.
Basi haina shida. Najua. Eh, nione vyombo pa pa pa, mimi navunjika. Eh, sasa unajua. Basi haina noma ndugu yangu.
Utaniletea majibu.
Basi haina noma. Nenda tu tutaonana baadaye, nitakupigia simu ili uniambie uko sehemu gani ili nikufuate kwa sababu kidogo uweze kunipatia angalau kidogo, si unajua eh?
Hamna shida.
Basi haina shida.
Hanifa binti Suleiman.
Karibu sana.
Ah, asante.
Na pia kama unavyomuona mtoto, sihitaji mbuguzi kwa chochote. Safari yangu kutoka hapa kwenda mpaka kule, lengo na mazumuni kwa ajili ya kumfahamu mtoto. Na isitoshe pia jambo lingine, huyu ni mke wangu wa pili. Kwa nini unashangaa?
Mke wako?
Mke wangu wa pili. Kwa sababu nimeona kwamba siwezi kuishi bila hata kuona mtoto akivunja sahani akipasua pasua. Kidogo angalau nipate hata kidogo mimi, shoti hata kidogo angalau niwe nanunua hata vyombo. Nashindwa kununua vyombo kwa sababu ninaona kwamba hakuna chochote cha kuweza kununulia humu ndani, kwa sababu hakuna faida kuwa na mwanamke ambaye asiyekuwa na mtoto, tuzai. Na isitoshe huyu ndio mwanamke ambaye namuona yupo tayari kunizalia mtoto. Sawa, yupo vizuri kama unavyomuona.
Hilo swala kwangu hapa halitowezekana.
Swala hilo lazima litawezekana kama wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Mimi ndiyo ambaye na maamuzi. Naweza nikapanga nioe au nisioe, lakini maamuzi yangu amenifanya niweze kuoa mwanamke huyu. Ananifaa. Kwa ninachokiomba, sitaki kusikia chochote juu ya huyu mwanamke.
Yaani mume wangu unafika kote huko. Kwani tungekaa chini tungeweza.
We! Naomba unisikize. Kwanza naona kama nachelewesha muda. Chukua begi. Naomba tuingie ndani. Maana ukiongea na wasiokuwa na wenyewe. Shemeji, vipi mbona unalia?
Shemeji, achonifanyia kakako.
Amefanyaje?
Yaani wewe kuniletea mke wa pili kweli? Sasa nimeshindwa kumzalia tena kwenye matatizo.
Amekuletea mwanamke?
Ndio shemeji.
Basi. Ah, dogo. Kama hivi. Ah, sasa. Ah, huyu hapa ni shemeji yako. Kwa hiyo inakuwa kesho iba. Wapo vipi kuna kwa. Okay. Sasa dogo, mimi nipo ndani. Kwa hiyo ukimaliza mambo yako utanicheki.
Nakuomba ndani na maongezi na wewe.
Ah, maongezi eh?
Ndio.
Ah, okay, sawa nakuja. Ya, nakuja.
Nenda kamsikilize.
Unajisikiaje kwanza?
Safi tu, hamna shida.
Umewahi kunywa?
Ah, sasa hivi
Hebu niche. Sasa.
Sasa mimi nimekaa chini afu nikusemee jamani.
Unayoyoma, tuendelee ama tuishie hapo?
Tuendelee.
Una mpango gani? Unataka kuniua kiuno? Nizeeke kabla ya muda. Ah.
Ongelea. Tamu. Si ndio? Yaani umeona hakuna sehemu nyingine ya kuweza kufanya uchafu. Unaona ndani kwa mwingine ndio sehemu ambayo unafanya uchafu. Si ndio? Si naongea. Alafu wewe
Anaenda kupata mimi kwenye mkango nizingua, nafanyaje? Eh? Ili ujue sasa katika hali kama hiyo, kumbe ujue hakuna bingwa wa mapenzi. Yani kwa kweli, yani unajua ya. Ni hatari. Yani hakuna bingwa. Eh? Unajua ubingwa wa mapenzi. Jambo la kwanza, ngoja nikwambie kazi. Unajua inatakiwa mwanamke wako ukitaka ili akuelewe sawasawa, yani barabara. Bwana we, kwanza cha kwanza kama ni kutoa nani, sio hela. Ya vile nilikuwa ninaanza kufikiria ati ni hela. Sio hela. Ya. Yani inatakiwa umupetipeti, eh? Unampetipeti katika hali ya usawasawa, yani ukimkamata, ukimkumbatia hivi, unamwambia I love you so much. Mwah, mwah. Yeye mwenyewe pale pale nasikia jamani, wewe pepo unanifurahisha kwa kweli, yani wewe hakuna mwingine, yani kwenye moyo kiroho. Sasa hapo kama hata kama humpendi kiroho, nasema nishaka kamata hapo sasa, nishaka shika, eh? Yani kwangu akaponyoki. Lakini kuwa mstaarabu, ukijifanya wewe ni mandonga kila siku kutu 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 kutu, mara ngumi mavimba hapa ye bwana we. Yani ndio mwenyewe kukuacha dakika 2 0, anasema kwa heri baby, tena bila hata kukuaga. Mapenzi ni hatari, na ukitaka ueleweke na uaminike, kwa siku unapiga hivi vitatu, vitatu, yani kwa mwanaume uliyekamilika kamili gado vitatu, yani vitatu. Usipopiga vitatu yani wewe utaambiwa kale kengine bwana, ya. Kang'ombe akapandi mtungi, kwa sababu unaishia haka kamwe, ukitaka sasa kuonekana sasa Alshabab, yani kama ningene ndiye yani Alshabab, yatakiwa uwe katika hali ya ustandard. Unamwelekeza mwanamke wako, mwanamke wangu we, unataka nikushike wapi ambapo ni mahali patakatifu, eh? Nikikushika hapo mpaka wale wa mjomba walioko na hii mkurugenzi huko washituke, eh? Nielekeze. Lakini wewe unafika unaparamia, hujakuwa na kofia umo, eh bana we, mambo mengine wakati mwingine yanahitaji usitarabu, eh? Wewe unakurupuka, unapokurupuka tu unafika na wewe angalia wengine, hujachunguza kama kasafisha, hujafanya nini, wewe unaingia, unaenda wapi, eh? Mutengeneze awe katika hali ya usawa, hata kikuangalia yeye kale kajicho anafanya ndo hapo wakati huo huo sasa una nani, unaiomboka sasa taratibu taratibu, unaunguruma unaenda kwenye nani hii, kwenye mkate wa uzima. Yaani ukiwa unakula mkate wa uzima haitakiwi uwe na purukushani. Yaani kama umecheza zalali za Bruce Lee, hapana. Eti hii ya jeshi, hapana.
Pale ni taratibu. Baby, unajua nakupenda sana kumoyo, roho na mtima wanje, yani wawe gusa. Yani yeye mwenyewe unasikia kumbe ananipenda. Mimi mwenyewe sikuachi baby. Yani wewe na mimi jamani, haki ya Mungu. Ningekuwa na nani na mashamba kama 10 yote nilikuwa nakupa. Na zile ng'ombe sababu alingekuachilia tu. Lakini kwa kuwa hujui jinsi ya kupetipeti, Maisha na mapenzi vinaendana. Ukiacha mapenzi na maisha yamekuacha. Unajua usione unacheka. Yaani kuna jamaa mmoja bwana. Ulitoka nani huko Ngondo Mingi Kigoma. Ukakurupuka kurupu kurupu. Ukapewa Dar es Salaam bwana, kuna watoto wazuri kutokea nani huko, kuna wanani wale wanyaturu nyaturu wa nini eh? Nikasema sasa nikifika kule mimi nitawachakaza. He bana we. Siku moja sasa ukaenda nani Kimboka. Katika kwenda kupita hivi ukaona watoto wamesimama mpaka wamesimamia. Si ukaiomboka, eh? Ukaiomboka mjini pale. Sha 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 ukatua. Tena na kutua tu. Oh, nini? Pale hawatongozwagi. Pale ni hela tu. Shilingi ngapi? Baby I love you. Hakuna I love you, wewe toa hela bwana we. Ah, kumbe mjini wanatoa hela. Jamaa sasa bwana pale kaingia mfukoni. Alipotoa kipochi, anatoa na hesabu na nini yake bwana we. Si wakuwa anaziona wengine? Akatoa shilingi 10,000. Wakaingia Kimboka. Sasa jamaa hajaanza kupetipeti, anakataka fika na nani? Akamwambia bana, taratibu taratibu, sasa hatuko kijijini, hapa ni mjini. Unataka tuumizane, mimi ndoka niko kazini, eh? Nipo kwenye kazi. Ukiwa kwenye kazi hakuna kuhurupuka, eh? Ngoja nikutengenezea mazingira, akatengenezea mazingira bwana. Jamaa anakuja kumaliza nani hii? Kuja kuangalia hela yake yote alishaibiwa. Ya bana. Yaani mjini hapa, ukisikia mjini shule ni shule. Jifunze kutengeneza mazingira, eh?